Wewe utampeleka kijana skuli akafanya nini? Akasome. Kisha kule skuli ule kijana naye atapewa homework ya nyumbani afanye nini? Sasa skuli uko skuli na nyumbani uko skuli. Sasa wakati gani hela yule kijana awe nyumbani? Hela tuulizeni, vijana zetu saa ngapi wawe nyumbani? Mimi sikubali mwanangu, hakuna homework, ni school work. Hapa ni kazi za nyumbani. Ukia nyumbani, kazi yako mwanamke jikoni, mwanamume zengea kazi ya kiume. Wewe walimu ukiuta mzazi huyu analalamika, humpi nafasi, akamwambia mwata asome nyumbani basi, mimi nimemweta skuli afanye nini? Mfanyieni nyinyi huko mambo ya skuli, amalize huko huko. Usimwate kijana amerudi tena nyumbani ana akili ya skuli, no. Na mimi nimesoma madrasa, sikujaliwa hata siku moja kuambiwa hii ni amalul bait, yani ukienda nyumbani fanya kazi. Pale pale chuoni, ukitoka umetoka. Kazi za madrasa ni madrasa. Ukimaliza madrasa wewe kama ni kijana shupavu, wataka kwenda kupanda punda, nenda. Wataka kwenda kuogelea baharini, nenda. Huna shughuli, ushamalizana na nini madrasa. Lakini leo walimu hawa kupenda senti wamekuwa nini? Wewe ukishindwa basi mtie tuition. Yahi, wewe kwani wewe mwalimu kazi yako ufanye nini huyu kijana? Umsomeshe na tuition. Tuition naenda kufanya nini ule kijana? Sasa wewe ikiwa wewe mwalimu kazi yako nkusomesha kisha umpeleke tuition, maana kwamba wewe ufanye nini? Lakini hili tatizo hati kuna na idara yaitwa Wizara ya Elimu. Sijui Wizara ya Elimu nayo kazi yake kusimamia nini? Vijana hapati nafasi ya kukaa na wazee, vijana hapati kufanya kazi, kusoma dini. Tena vijana, mimi nakumbuka mimi sikusoma skuli. Na kweli na sijuti kuwa sikusoma skuli. Alhamdulillah. Pengine ningesoma skuli hiyo, pengine ningekuwa nataka mambo ya kiskuli, saizi pengine ningekuwa barabarani saizi waonesha gari fanyia.